Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha vikali madai ya kuwepo kwa njama za kumtilia sumu kiongozi wa chama cha upinzani CHADEMA Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa yuko kizuizini akisubiri uamuzi wa mashauri yake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa Juni 3 mwaka 2025, serikali imezitaja taarifa zinazosambazwa juu ya madai hayo kuwa ni za uzushi na zisizo na msingi wowote na zenye lengo ovu la kuichafua sifa nzuri ya taifa la Tanzania kimataifa. Namnukuu Bwana Msigwa: serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama, ameeleza Bwana Msigwa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumdhuru mtu yeyote aliyeko kizuizini na kwamba taarifa hizo ni sehemu ya kampeni ovu ya kuchafua sifa ya Tanzania kimataifa. Lakini kabla ya taarifa hiyo ya serikali, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilikuwa kimetoa taarifa rasmi mnamo tarehe 2 Julai mwaka 2025 kikieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa mwenyekiti wake Tundu Lissu kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Bi Brenda Rupia. CHADEMA kilisema na nukuu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, kuna mipango ya kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Mwisho wa kuinukuu taarifa ya CHADEMA. Taarifa hiyo ya CHADEMA pia ilinukuu kauli ya David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, yani European Parliament, aliyeelezea wasiwasi wake kuhusu usalama wa Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Namnukuu, nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Kwa mujibu wa CHADEMA, wanataka uchunguzi huru ufanyike na pia serikali iwajibike kuhakikisha usalama wa Lissu akiwa kizuizini, huku wakitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa karibu suala hilo. Ni serikali kupitia msemaji mkuu wake Bwana Gerson Msigwa imekana tuhuma za njama za kutaka kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu.